That I presented to the people of Kenya, and I am ready for the exam, whether I did what I told the people of Kenya or I did not. That exam, I am ready for it. Si hiyo mtihani inakuja next year? Yes. And I want to challenge all the other leaders. Kila mtu akuje na track record yake. Si ndio? Yes. Kama umekuwa kiongozi miaka 5, lete track record ya miaka 5. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, lete track record ya miaka 10. Kama wewe ni mtu miaka 50, lete track record ya miaka 50. Wacha kusumbua sisi. Ama ni namna gani? Si ndio? Eh. So matusi, name calling, ukabila, vitimbi, fitina haina nafasi. Lete track record yako, lete agenda yako. Wakenya ni werevu, wataamua nani yako na agenda, nani yako na track record, ama namna gani? Mheshimiwa Party Leader na waheshimiwa wote mliofika hapa leo, mimi nataka ni mwisho niwaulize kwa heshima kubwa viongozi wa chama cha ODM na viongozi wa chama cha UDA. You have a responsibility higher than many to make sure you stand together. Wacha nirudie tena. Viongozi wa chama ya ODM na viongozi wa chama ya UDA, tafadhali msigombane, msigombanishwe. You have a responsibility to unite this nation. Msigawanye taifa letu la Kenya. Tafadhali nawaomba, nawaomba. I want you to understand that you have a very heavy responsibility. On your shoulders rests the unity of Kenya. On your shoulders rests the unity of our nation. Tunaelewana jameni? Na sasa mumesikia kwa broad based iko fire na iko power. Ukiongeza fire na power inakuwa fire power. Basi nafikiri hiyo itatusaidia kusonga mbele, si ndio? So ndugu Waislamu, mimi nawaheshimu, nawaenzi, nawapenda, nawatakia baraka ya Mungu, na pia wiki ijayo nawatakia Eid Mubarak. Asante sana na Mungu awabariki.
Haya basi, tumpongeze rais tena kwa makofi tafadhali. Asante sana Mheshimiwa Rais, na kwa sababu ya